Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu, karibu tena katika silsila ya vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Kisa chetu cha leo ni kisa kinachomzungumzia mmoja katika matajiri. Kuna bwana mmoja aliyekuwa tajiri sana, aliyekuwa ametangaa sana kwamba huyu mtu ni mtu yuwatoa, yuwasaidia maskini, yuwawapa, yuwakundulia maisha yao. Alikuwa ni mtu mpaji kweli kweli, lakini maskini wote walikuwa wakimuombea asiwasaidie tena, wakitamani asitupe. Sababu mbili ndio zilikuwa zikiwafanya watamani yule mtu asiwape tena. Sababu ya kwanza, akipenda kujifakhirisha wakati yuwawapa, yuwakupa, na huku yuwajifakhirisha kujionyesha kwamba mimi ninazo. Sababu ya pili ni kwamba alikuwa akikutana na mtu njiani, mtu ambaye aliwahi kumsaidia, humuuliza kwa sauti ya juu, vipi zile pesa nilizokupa umezifanyia nini? Ule matatizo yako yameisha ama nikuongeze zingine? Sema bana. Yani yeye kazi yake ni kujiona kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Hizi tabia mbili zilikuwa zikiwaudhi sana wale maskini. Kweli yuwatupa, kweli yuwatusaidia, lakini twaudhika na tabia yake ya kujifakhiri, na kwamba akikuona hata kama ni wapi, yeye yuwataka akutajie kwa sauti kubwa kwamba alikupa, ulifanya nini na nini na nini. Bwana mmoja akawaambia wale maskini, mimi nitamfundisha yule funzo ajue kwamba tabia anayoifanya haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaamua siku hiyo akavaa nguo zake mbaya mbaya, chafu chafu, kisha akaenda akaketi mahali ambapo ule tajiri atapita, akachukua kikombe akakitoboa tundu, kisha akakizika kwenye ardhi, na chini ya ardhi akatoboa shimo. Yule tajiri alipopita, yule bwana akamuomba na kuomba unisaidie dirhamu moja. Yule bwana akamwambia, wacha dirhamu moja, nitakupa dirhamu 10, uende ukamalize matatizo yako yote. Mimi ndo ninayetoa bana, we hujui hapa, watu wote wanijua mimi. Akimpa yule bwana akamwambia tia hapa. Akiitia yule bwana amwambia ongeza. Kila akitia dirham hazionekani. Ikabidi mwisho yule bwana akamimina zilizoko mfukoni zote, na bado kikombe ni kitupu, kwa sababu zimemezwa chini, amechimba shimo na ametoboa kile kikombe, zimeingia zote katika shimo. Yule bwana akiangalia mfuko haona kitu, na kikombe haoni hata shilingi moja. Akamuuliza yule maskini, zaenda wapi hizi pesa? Mbona natia na hazionekani? Yule bwana akamwambia, pesa unazozitia wala hazijapotea, ziko, lakini haziwezi kunufaisha kitu chochote. Na hapa ndio twaingia kwenye mazingatio ya hichi kisa chetu. Yule bwana amwambia, ikiwa tabia yako itakuwa ni hii, wamsaidia mtu huku wajifakhirisha, wamsaidia mtu huku ukikutana naye wataka watu wote wajue kwamba wewe ulimsaidia, wamuuliza kwa sauti kubwa, wataka ujue alifanya nini, basi ujue mfano wake ni kama hizi pesa ulizozitia hapa. Utaona umetoa, kumbe hauna chochote ulichofanya, zimemezwa zile pesa, zimeliwa, haukupata chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii ndiyo hali inayopatikana kwa baadhi yetu tunapotoa.
Baadhi yetu tunapotoa, kiwe ni kingi kiwe ni kichache, dunia nzima itajua kwa sababu tu siku hiyo tumetoa. Baadhi yetu tunaposaidia, basi mtaa wote utajua kwamba sisi leo tumesaidia. Yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kwamba mtu atoe sadaka kwa siri mpaka mkono wa kulia wa kushoto usijue kwamba kulia imetoa nini, siri mpaka baina ya mikono yake miwili hakuna tena. Kila mtu atakakifanya dunia nzima ijue kwamba yeye wafanya. Basi mwenye kujipiga maselfi, mwenye kuja na watu wa makamera wampige mapicha aeke kwenye masocial media, mwenye kujichukua mavideo, nilipokuwa nafanya hivi, nilipokuwa nafanya hivi, mwenye kutembea na kusema lau si mimi yule ingelikuwa hivi, mimi ndio nilomfanyia hivi. Haya yote tuelewe ya kwamba ni sawa na yule aliyokuwa akitia kwenye kikombe akitarajia atakijaza, kumbe zote zapotea ndani ya shimo, hakuna anachopata. Tuangalieni tunavyovitoa na tutoeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sadaka Mwenyezi Mungu anazozitaka ni zile ambazo ni nyeupe, hazina ria ndani yake wala jambo lingine lolote. Tutoeni kwa ikhlas, tutoeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusaidieni, ndio zile tunazotoa kidogo zitabarikiwa na zitapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi